Sana Katibu Mkuu, tunakushukuru sana. Katibu Mkuu anaupiga mwingi, hana Jumamosi Jumapili anachapa kazi. Mimi wanamuuliza unalala saa ngapi? Tunakushukuru Katibu Mkuu. So awali ya yote nianze kwanza kwa kumtambua Saidi Yakubu, Katibu Mkuu wa wizara yetu muhimu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitambue pia uwepo wa ndugu Ali Mayai, Kaimu Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Michezo. Lakini pia niendelee kutambua uwepo wa Katibu Mtendaji wa BMT Neema Msita na maafisa michezo wa mkoa wa Dar es Salaam. Pamoja nasi tunaye Rais wa Open Boxing Federation of Tanzania OBFT. Lakini pia niendelee kutambua wawakilishi wa wizara mbalimbali na taasisi za michezo tulio nao hapa. Nitambue pia watumishi wa wizara na baraza la michezo ambao tuko nao hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na Watanzania wenzangu, na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kabla sijaendelea, niendelee kuwashukuru sana sana vijana wetu ambao watakwenda kushiriki katika mashindano haya ya boxing ambao ni Rahma Joseph Maganga pamoja na Beatrice Ambrose Nyambenga. Hawa ndio vijana ambao wametuweka hapa siku ya leo. Kwa kweli tunawapongeza sana sana sana. Kwa hiyo ndugu washiriki wa kikao hiki, nianze na niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo kuwa hapa. Najua wengi wamesafiri kutokea Dodoma na maeneo mengine, lakini tumekutana hapa lengo likiwa ni kuwaaga rasmi vijana wetu hawa wa kike wawili ambao wanakwenda kushiriki katika mashindano ya masuala ya ngumi. Mashindano haya yanajulikana kama mashindano ya dunia. Kwa hiyo hongera sana mwalimu rais wa OBFT, kwa kweli unafanya kazi nzuri sana, na niendelee kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati tunaadhimisha miaka miwili ya utawala mahiri, utawala mzuri wa uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia timu zetu mbalimbali zikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tumeshuhudia timu ya Under 17 ya Serengeti Girls, Tembo Warriors zinakwenda hadi ngazi ya kimataifa. Hii ni heshima kubwa sana ambao vijana wetu, timu zetu zimekuwa zikitupa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunashuhudia vijana wa kike wawili wanakwenda katika mashindano haya ya ubingwa wa dunia wa wanawake. Hiyo sio haba kwa kweli, makofi mengi sana. Vijana wetu Rahma na Beatrice, vijana wadogo kabisa. Na nimekuwa nikisema kwamba chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunapoadhimisha na tunaendelea kuadhimisha siku ya wanawake duniani, leo tunashuhudia Tanzania inaweza kupeleka vijana wa kike katika mashindano ya boxing. Kwa kweli vijana wetu wameupiga mwingi, wanafanya vizuri. Maana tunasema sasa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, tumeshuhudia tarehe 8 na leo ni 12. Wanawake sasa wamefikia ngazi mbalimbali, mafanikio mbalimbali. Wanawake tumeweza kushika nafasi kubwa kabisa. Lakini leo watoto wetu wa kike wametupa heshima Tanzania kwenda kushiriki katika mashindano haya ya boxing kule India. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana. Na niendelee kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitoa sapoti kubwa sana kwenye wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwanza uwepo tu wa wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kigezo tosha kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba sekta hii ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo inasonga mbele. Hii ni sekta ambayo katika shughuli za sanaa, utamaduni na michezo sote tunakuwa kitu kimoja. Hakuna vijana, hakuna wazee, hakuna wanawake, hakuna wanaume. Ni sekta ambayo inatuunganisha, inaleta umoja, inaleta mshikamano, inaleta upendo katika taifa. Kwa kweli tunazidi kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Vile vile niendelee kuwapongeza na kuwashukuru Baraza la Michezo Tanzania, na leo tunaye katibu mtendaji wa BMT dada yetu mpendwa Neema Msita, ambaye na yeye kimsingi amekuwa akifanya kazi nzuri sana.
pamoja na chairman wa BMT, kwa kweli na bodi nzima tunawashukuru sana. Pia mkurugenzi amekuwa akifanya kazi nzuri sana Bwana Mayai, na yeye tumeona amekuwa mjumbe katika vyombo vya juu vya Commonwealth, na tunazidi kukupongeza sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza sana Shirikisho la Ngumi Tanzania. Kwa kweli Shirikisho la Ngumi mko vizuri, Mr. President wa Shirikisho la Ngumi, na wewe unachapa kazi nzuri, na hasa maandalizi haya ya kufanikisha vijana wetu hawa wanakwenda kushiriki shughuli hizi za boxing, mabondia wetu wa kike kushiriki mashindano haya huko India. Hii ni jambo kubwa sana, ni rekodi ya kipekee kwa kweli, tunawapongeza sana sana. Na shughuli hizi za boxing kwanza ni ajira, lakini pia nchi yetu inaendelea kujulikana kimataifa, ni vyanzo vya fedha kwa namna moja au nyingine, lakini inadumisha diplomasia na mashirikiano. Kwa kweli vijana hawa kama alivyosema Mr. President kwamba wamekaa kambini kwa siku za kutosha, wamepata mafunzo mazuri, lakini pia niendelee kusema kwamba milango yetu sisi kama wizara na serikali ipo wazi kuendelea kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo tunawakaribisha wadhamini pamoja na wawekezaji katika masuala haya ya boxing. Tunasema karibuni sana. Taratibu zipo, sheria zipo, kanuni zipo za kuwezesha mashirikiano kati ya serikali na sekta binafsi kuona namna gani tunaendeleza tasnia hii ya masuala ya boxing katika nchi yetu. Tunataka vijana washiriki, tuendelee kuwapata akina Tyson wa Tanzania. Tuendelee kuwapata vijana machampion ambao wanaweza kurudi na medali za dhahabu, na sina shaka vijana hawa wameandaliwa vizuri na kwa kweli watakwenda kurudi na medali hizo za hali ya juu katika kuiwakilisha nchi yetu. Kama nilivyosema awali, kwa kweli tunaendelea kukuza tasnia hii ya michezo. Hivi karibuni tumemtambulisha rasmi kocha wa masuala ya football Bwana Mwalimu Adel mbele yenu. Lakini sasa ninaelekeza na kuagiza kurugenzi hii, idara hii ya masuala ya michezo, waendelee kuhakikisha kwamba tunapata walimu wazuri katika michezo muhimu mbalimbali ya kipaumbele katika nchi yetu. Tuendelee kupata walimu katika michezo hii ya boxing, katika michezo ya riadha, katika michezo ya netball, michezo ya basketball. Natumia fursa hii kutoa maelekezo kurugenzi yetu ya masuala ya michezo washirikiane na BMT kuendelea kupata walimu waliobobea, walimu ambao wataendelea kutufundishia vijana wetu. Na niendelee pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa yake kwamba kocha wa timu ya taifa atalipiwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wakati umefika sasa kuendelea kutupia macho katika michezo mingine na kwenyewe tupate walimu wabobezi. Kwa hiyo naelekeza mtafute walimu waliobobea, iwe ni ndani ya nchi ama nje ya nchi, kuhakikisha kwamba na hii michezo mingine ya boxing na michezo mingine yote inapata walimu wazuri. Sambamba na hayo, niendelee kusema kwamba katika kutekeleza majukumu ya usimamizi wa shughuli za michezo katika maeneo yetu, tukishirikiana na wadau wote na taasisi, ni muhimu kuzingatia masuala yafuatayo. Tuendelee kuzingatia taratibu, miongozo na sheria tulizo nazo ili kuhakikisha kwamba shughuli hizi za michezo zinafanyika vizuri pasipokuwa na migogoro ya aina yoyote. Tunazo sheria tulizojiwekea, tunazo kanuni, tunazo taratibu. Kwa hiyo tunapozingatia hizi taratibu, sheria, basi michezo yetu yote nchini inakwenda vizuri, inakwenda kwa amani pasipokuwa na changamoto za migogoro au tofauti. Lakini vile vile tuendelee kuzingatia masuala ya utawala bora. Tunazo taratibu zetu za utawala bora, tuone namna gani tunazingatia. Lakini kama nilivyosema, Tuendelee kuwa na wataalamu wabobezi wa michezo, wataalamu ambao watatusaidia vijana wetu kupata mafunzo ya kutosha. Lakini pia sisi nchi yetu lazima tushiriki katika mashindano. Katika majukumu yetu ya wizara tumesema tutaendeleza michezo na kushiriki katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Kwa kweli hayo ndiyo malengo. Sasa tuone tunaendelea kushiriki katika mashindano ya kimataifa kama hivi leo ambapo tumekuja kuwaaga mabondia wetu, vijana wetu wa kike. Kwa kweli mmetuheshimisha. Hivi karibuni tumekuwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo siku ya wanawake Tanzania inapeleka mabondia wa kike India. Ndio tunasherehekea siku ya wanawake. Tunaposema usawa, usawa ndio huu. Tunasherehekea hivyo. Tunapeleka mabondia wa kike. Open boxing wanakwenda huko sasa kuiwakilisha nchi, na tunataka tuudhihirishie umma kwamba nchi yetu Tanzania tunaweza, tupo vizuri, tuna kila sababu za kushiriki, lakini sio tu kushiriki, kushiriki na kushinda. Hayo ndio malengo yetu. Na chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli tumeona mambo mengi yanakwenda mazuri. Tumefika hadi robo finali katika mechi za kidunia huko nyuma. Kwa hiyo bila shaka sasa hivi tutakwenda vizuri. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana wadhamini na wawekezaji. Tunahitaji wadhamini wa kutosha. Tunahitaji wawekezaji katika tasnia hii ya michezo wa kutosha. Milango ipo wazi na fursa zipo. Wadhamini waje wadhamini shughuli hizi za michezo, masuala ya ubondia, football, netball, na wadhamini hapa wanao kuja kudhamini tunapata fursa ya kuwafahamu na wao wanapata fursa ya kujinadi shughuli zao. Natoa mwaliko kwa wadau mbalimbali nchini, iwe ni mabenki karibuni, iwe ni taasisi ambazo zinashughulika na mitandao ya simu, tunao Vodacom, Tigo, Airtel. Karibuni sana, tuchape kazi kwa pamoja, tuendeleze michezo nchini. Nimewataja kwa uchache taasisi za fedha, taasisi zingine, kwa kweli milango iko wazi, wadhamini karibuni, tuzungumze, tuyajenge. Lakini pia wawekezaji, nitumie nafasi hii kusema kwamba tunayo maeneo ambayo tunakwenda kuboresha viwanja. Tuko katika harakati za kuboresha viwanja, lakini nchi yetu ina viwanja katika kila mkoa. Tuna viwanja katika mikoa yote 26 na mikoa ya Zanzibar. Tuna viwanja katika kila wilaya. Nitoe rai na mwaliko kwa wawekezaji, karibuni tuwekeze katika viwanja hivi vya michezo. Karibuni tuwekeze katika viwanja vya michezo, tupate kuendeleza tasnia hii ya michezo nchini. Viwanja tulivyonavyo vipo vingi vya kutosha. Kwa hiyo wawekezaji wote mtapata fursa za kuwekeza. Na wale ambao wameshawekeza katika viwanja binafsi ambao wanashirikiana na serikali, nitumie nafasi hii kwa kweli kuwapongeza kwa maono hayo makubwa ya kuwekeza katika viwanja mbalimbali nchini. Lakini bado tunazo wilaya zisizopungua 150. Bado tunayo mikoa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiyopungua 31. Kwa hiyo wawekezaji mnayetaka kuja kutujengea viwanja, mnaotaka kuja kutukarabatia viwanja, kwa kweli nafasi ipo, karibuni tuzungumze. Na nimeshamwelekeza katibu mkuu wetu mahiri kabisa Saidi Yakubu aone namna gani atafanya kikao, atazungumza na wawekezaji hawa mbalimbali wanaotaka kuja kuwekeza katika maeneo yetu ya michezo. Changamoto alizozisema rais wetu wa shirikisho la ngumi tumezisikia, na tayari nimeshanong'ona na katibu mkuu kwamba kwa kushirikiana na BMT awasikilize. Tuko pamoja, changamoto zenu ni zetu, changamoto zenu shirikisho la ngumi ni zetu.
Kwa hiyo mtaona namna gani kuendelea kushirikiana na katibu mkuu na kuboresha. Lengo ni kushiriki mashindano haya ya kimataifa tukiwa vizuri kabisa, tukiwa imara kabisa, tukiwa na malengo ya kushinda mashindano haya. Kwa hiyo niendelee kusema tu kwamba mwisho niwatakie kila laheri wanamichezo, mabondia wetu ambao mnakwenda kutuwakilisha, Rahma na Beatrice. Tunawashukuru sana sana, mnakwenda kuwakilisha nchi. Ushiriki wenu utakuwa na manufaa makubwa kwa taifa, lakini pia sio tu kwa taifa, hata kwa familia, hata kwa jamii ambayo mmetokea. Ni imani yangu kuwa mtarudi na medali, kwa sababu uwezo huo mnao, sababu mnazo, na mtarudi na zawadi hizo ambazo wamesema zimekwisha andaliwa. Nimetoka tayari kuongea na balozi wa India asubuhi ya leo, na India wako tayari kuwapokea, na balozi wetu ambaye yuko kule Anisa Mbega, na yeye ana shauku kubwa ya kuwapokea mabondia wetu. Lakini si tu mabondia, ikumbuke kwamba hawa ni mabondia wa kike ambao wanavunja rekodi, wanavunja rekodi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli haya yameonekana, yameonekana. Hawa ni mabondia ambao ni wa kipekee, wa kipekee. Kwanza ni vijana wadogo, lakini pili ni wa kike. Unaona Yaani sasa hivi tunakwenda kuvunja zile rekodi ambazo huko nyuma hazikuwepo. Tunataka tuudhirishie dunia kwamba Tanzania inaweza. Nendeni mkarudi na medali na mataji hayo. Kwa kweli ninawatakia kila laheri, ninawatakia ushindi uliotukuka. Hongereni sana sana na wote walioshiriki katika kuandaa shughuli hii ya nchi yetu kushiriki. Kwa kweli ninawapongeza sana sana, na huu uwe ndio mwanzo, huu uwe ndio mwanzo. Tunatarajia tutashiriki katika mashindano ya kimataifa mengi yanayokuja huku mbele. Sisi kama wizara pamoja na katibu mkuu na timu yetu nzima tunasema tupo tayari kusaidiana, kushirikiana, kuwezesha ili mashindano haya mbalimbali ambayo nchi yetu inakwenda kushiriki katika ngazi ya kimataifa inafanikiwa kwa namna yoyote ile. Kwa haya machache, kwa kweli ninawashukuru sana na nasema kazi iendelee. Asanteni sana.
Kwa kuniwezesha kufika siku ya leo kuwa na nyinyi kwa pamoja. Cha kwanza namshukuru Mungu na nashukuru uongozi wa BFT kwa ujumla kwa kutuwezesha kupata sehemu ya mazoezi na maandalizi mazuri ya mazoezi mpaka kufikia sasa hivi tumejiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano. Cha pili, naishukuru Baraza la Michezo na katibu wetu Dada Neema kwa kutupa usia na ushauri pia katika kipindi kizima ambao tuko tunajiandaa katika mashindano. Pia naishukuru Wizara ya Michezo na waziri wetu kwa kuja kutuona sisi wanaye na kulipokea ombi letu, kulichukulia kwamba tuende tukashiriki mashindano vema ya kidunia tukaiwakilishe nchi yetu. Tunashukuru sana. Asante. Na pia tunaomba Watanzania kwa dua zenu watuombee kule tunapoenda kushiriki, tushiriki vyema na turudi na ushindi. Nashukuru.
Masumbwi yameongea, sio maneno mengi, si ndio? Haya, asante sana. Basi zoezi zilizoko mbele yetu kwa
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.